Habari yako kijana? Sisi ni wageni wenye tumekuja kukutembelea hapa leo. Unaitwa nani?
Atande.
Unaitwa Atande.
Ndio.
Sasa nakuona saizi wewe ndo unatengeneza mihogo na tena ndio uko na mtoto. Na sisi tumetoka kwa ofisi ya wanapolisi na tumetumwa kuja kwa hii boma. Inaonekana ni kama hii boma wanakutesa na ni kama wewe ndio mtoto peke yake hapa hivi, si ndio?
Ndio.
Na wazazi wanaweza kuwa wameenda wapi?
Ananiambianga ati nisiende shule, nibaki hapa na mtoto.
Sasa wewe ndio wanakutumia kama mfanyakazi, unabaki hapa na mtoto na tena ndio unafanya kazi za boma.
Ndio.
Nao huwa wanarudi saa ngapi?
Jioni saa 1.
Jioni saa 1. Sasa huwa wanakuachia chakula mchana ama mpaka warudi tena ndio ukule?
Mpaka warudi.
Mpaka warudi ndio ukule.
Ndio.
Hakuna chochote yenye huwa wanakuachia kukula.
Ndio.
Na huyu mtoto huwa anamwachia maziwa ama yeye peke yake ama
Wamwachangi kitu yoyote.
yeye pia wamwachangi kitu yoyote?
Ndio.
Bwana afisa, unaweza sema nini, unaweza sema nini kuhusu kitu kama hii?
Yes. Sasa hapa afisa, hawa wazazi nafaa wachukuliwa hatua kubwa sana kuacha watoto ambao hata hawajafikisha miaka yenye ambayo inafaa wafike at least waingizwe katika kotini, waseme mambo kuhusu mbona wanatesa watoto wadogo hivi.
Na tukiangalia hili swala kwa sasa, huyu mtoto anafaa kuwa shuleni na anasema huwa anaachwa mchana, wazazi wanarudi saa 1. Hiyo saa 1 mchana yote mtoto hajakula tena, ameachiwa kazi za boma, anasumbukana na mtoto mdogo, na hawezi linda mtoto mdogo kama huyu, ajui mtoto anafaa kula nini.
Sasa tuseme ni wewe pia huna unamwogesha ama ni kila kitu wewe unafanya?
Ndio. Ndio.
Sasa kila kitu ndo nafanya na wazazi hawako.
Ndio.
Sasa unaweza jua namba yako kwa kichwa?
Hapana.
Wako na simu?
Ndio.
Sasa
Sasa afisa, hapa hivi tutafanya aje? Ama ingewezekana tungechukua mtoto tuende naye, ama tungoje turudi siku ingine tu, kwa sababu amesema wazazi wake wanakuja saa 1.
wanakuja saa moja.
Sasa sisi tukija saa 2 tutawapata.
Tutajua tutawapata. Sasa tutakuja tuwapate, alafu tuwachukue waende walishtaki mashtaka huko, mbona wanaacha watoto wadogo.
Sawa sawa. Sasa kijana, usijali, kuanzia hii kesho utakuwa utarudi shule uendelee na shughuli na masomo yako.